Dakika 88 refa anakataa. Umenipata? Ile mechi Simba akatakiwa apate sare, apate pointi 1, lakini Simba akalazimishwa apate pointi 3. Rudi tena mechi ya Simba na Biashara.
Wafungaji wako na magoli mangapi?
Beni Morrison anafunga goli kule. Umenipata? Goli offside. Refa anapata pointi 3. Hoja moja kuliko yote. Hoja moja,
Huyu ndo mtetezi wa injinia huyo.
hoja kubwa kuliko yote.
Huyu ndo msemaji wa injinia, anajibu maswali hapa.
Ligi imeisha, ligi kuu Tanzania bara imeisha. Ligi inayofuata bingwa anapata milioni 500 kwa ajili ya TV rights ambazo za Azam.
Injinia mwenyewe kazima data huko.
Tunasema kama marefari ni hawa. Kama marefari ni hawa. Hao wote jana tumwangalia jana finali ya klabu bingwa.
Wewe ubingwa uliokuwa unachukua marefali walikuwa wapi?
Umenipata? Marefari hawa. Tunaangalia hii timu tunaenda klabu bingwa mwezi wa 9, si ndio? Yanga anaenda na Simba mwezi wa 9 klabu bingwa.
Sio.
Uongo kweli?
Kweli.
Hawa wana ubingwa wa basi hawa.
Utaangalia timu gani the best. Nakupa homework. Mwaka jana Yanga na Simba walienda klabu bingwa.
Wana ubingwa wa tata.
Jiulize, Simba na Yanga nani ndio kwenda kuosha vyombo hapa nyumbani? Ni Simba.
Wewe.
Simba alitolewa na Udisongo, Yanga alitolewa ya kwanza Township Rollers, ya pili akaenda
Nini wewe?
Hebu tuojeni na sie kwanza.
kule.
Tuojeni na sie kwanza.
Anamalizia chaji huyo.
Maana wao topolo naona wanarukaruka.
Anamalizia chaji huyo. Ana pointi ya maana huyu.
Simba oyo oyo oyo.
Huyu anamalizia chaji tu.
Oh, tuojeni na sie dada.
Unajua ndugu yangu anaongea kwa sababu ya
Utopolo nenda kalale huko.
kwa hiyo unajua timu yao bado ni mbovu. Na ndio maana haitaki kuongelea masuala ya marefali, masuala ya nini, lakini kiujumla Simba amechukua ubingwa. Simba ni timu kubwa na Simba inaelekea sasa Kigoma kwenda kumfundisha mpira. Nadhani John Bocco aliongea jana kwamba yeye anaondoka hapa, wanaondoka nalo kombe, wanaenda nalo Kigoma ili turudi na mawili.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo Utopolo lazima azungumze hilo.
Yep.
Hawa wachezaji wa kuokotana okotana hawa hawezi kuwa na tija. Sasa ya kwao Yanga ni malalamiko, na malalamiko sisi tumezoea. Kiboko malalamiko ni Manara, kiboko ya malalamiko ni John Bocco, kiboko ya malalamiko ni Kagere, kiboko ya malalamiko ni Mugalu.
Ndio. Mugalu.
Kwa hiyo watu wote wanapokauka malalamiko yanaisha.
Dada, iko hivi.
Kwa mimi naomba tuwaache Yanga waendelee.
Kwenye msimu huu, yani unajua kuibeza Simba ni kutukosea heshima.
Yanga Afrika ni timu ya
Yani kutubeza sisi ni kutukosea heshima. Unajua malengo siku zote ya timu ndogo. Yani malengo ya timu ndogo ni kuifunga timu kubwa. Sisi tumefungwa mpaka na Ruvu Shooting na mwisho wa siku sisi ndio mabingwa. Iko hivi, wale wanajificha kwenye kivuli cha babasi. Yani Engineer Hersi alisema akikosa ubingwa waulizwe wao.
na ingekuwa
Leo anashindwa kuulizwa kujibu maswali, ameleta basi eti anajificha kwenye kivuli cha basi. Wamemtengeneza mzee mpili ili washabiki wa Yanga waamini kwamba wao kuwafunga Simba ndio kuchukua ubingwa.
ya
Iko hivi, Simba anachukua kweli ubingwa mara 10 mfululizo kama Manara alivyosema.
na ingekuwa ni wao sasa hizo wangepiga pigana hapa.